Kufuatia kile ambacho kimeendelea kuzungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii na kuzua gumzo na mjadala mkubwa kwenye sehemu mbalimbali, ukipita Insta sasa hivi, basi ni issue ambayo amezungumza Majizo, watu wengi wakidiskasi na baadhi ya vitu kadha wa kadha ambavyo vinaendelea kuzungumziwa. Sasa DJ ambaye anafanya vizuri kwa sasa namzungumzia DJ Ali B. So DJ Ali B amefunguka kuhusiana na kile ambacho Majay au Majizo, mmiliki wa EFM na TVE, amekizungumza leo kuhusiana na kile ambacho kina trendi sana huko mitandaoni, mambo ya Disemba 9, lakini pia mambo ya Oktoba 20, na mambo ya Oktoba ambapo yalitokea kwenye issue ya masuala ya Gen Z na serikali na mambo mengine kadha wa kadha. Sasa DJ Ali B ameandika, watu wafanye kazi tu, waache kulalamika, huwezi kumlazimisha mtu kupenda kiporo, we need fresh food. So ni ujumbe wake mfupi tu wenye maneno fulani ambayo ukifuatilia yana mantiki kubwa sana kulingana na kile ambacho amekiona yeye. Wasanii wasilalamike sana, wapige kazi, Watanzania wataamua wasikilize au waache. Lakini pia kwenye comment kumekuwa na mambo mengi sana hapo kwa kile ambacho amekizungumza Majay. Nadhani kuna baadhi ya vitu vya kujifunza pia. Kuna vitu vingi ambavyo wasanii wanatakiwa waangalie sana kwa kipindi hiki, kwa sababu shows zimekuwa ni ndogo, lakini pia mwezi wa 12 ndio baadhi ya wasanii hutegemea kujiingizia kipato. Sasa DJ Ali B anasema watu watoe kazi. Tumeona mfano Juma Jux ameachia kazi yake mpya na wasanii wengine wanaendelea kuachia kazi ambao wameona kabisa kwamba wana uwezo wa kumudu hizi itikadi ambazo zinaendelea. Wewe una mtazamo gani hapo chini kwenye comment? Hii ni A Digital. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare kwa taarifa zaidi ambazo zina trend. Mimi naitwa Carnival, until next time.